Yesu asifiwe. Tukiomba kuna nguvu tunapata. Amen. Ni tofauti sana kama hauombi. Kuna utofauti mkubwa sana ya mtu ambaye anaomba na mtu ambaye haombi. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi wafananisha hawa watu kwa sababu mwenye anaomba kuna kitu inafanyika na mwenye haombi naye anabaki na hali nyingine ambayo sio nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka kuzungumzia hii nguvu ya maombi inatusaidia na nini? Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anafanya nini tukiomba? Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tuingie kitabu ya Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari tuanze na mstari wa 29 hadi 31. Inasema hivi: basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi walifika mahali ambao wamekutana na changamoto nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Walikabiliana na hali ngumu. Watu walikuwa hawataki kupokea neno. Kulikuwa na hali ngumu sana, kulikuwa na upinzani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni kipindi ambayo watu walikuwa wanahamishwa, wanatolewa katika yale mazoea ambayo walikuwa wakitumia wakimwabudu Mungu. Walikuwa wanahamishwa, wanapelekwa katika hali hii ya kumwabudu Mungu kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu amesema yeye ni njia. Hakuna mtu ambaye anaenda kwa Baba kama hajapitia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi ile ya mwanzoni, watu walikuwa wanamfikia Mungu kupitia sadaka za kuteketeza ama kumwaga damu ya mifugo, ng'ombe, mbuzi, kondoo na vitu zingine ili wamfikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo nafasi ya kumwaga damu, Yesu akakuja akaingia hiyo nafasi. Yesu akawa yeye sasa ndo hiyo mbuzi, hiyo ng'ombe ambayo inamwagwa damu ili watu waunganishwe na Mungu ama wakutane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usinyamaze mahali popote ulipo. Usikubali kinywa chako kifungwe, usikubali unyamazishwe na shida zako, usikubali kunyamazishwa na ugumu wa maisha, usikubali kunyamazishwa kwa sababu umesemwa sana. Haleluya. Kimbilia maombi, omba nguvu, Mungu akupatie ujasiri. Omba kabisa, kama inawezekana hata Mungu atikise hapo, ama kama hata atikisa akuongeleshe. Haleluya. Mpaka Mungu afanye ishara moja hapo. Kwa hivyo usiende tu ukae kama mtu amenyeshewa, unakaa na hofu na shetani anachukua advantage ya kukukalia. Bwana Yesu asifiwe. Amuka, ingia ndani ya maombi. Ingia ndani ya maombi na utakutana na Mungu pale. Hatuwezi kukutana na Mungu kwa kuamini tu kwamba nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu mwenyewe ni mwana wa Mungu, lakini alikuwa anaomba. Kwa hivyo kuomba, hatuombi kwa sababu tuko na mashida. Haleluya. Tunaomba kwa sababu tunamwabudu Mungu, tunamuomba Mungu. Imetupasa kabisa tumuombe katika roho na kweli. Amen. Imetupasa kabisa tumwabudu hata kama tuko na shida, hata kama hatuna shida. Ni lazima tuombe tu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu ametuonyesha mfano na lazima tufuate mfano wa Yesu.
Amen. Lazima tufuatane na Yesu, tumfuate kabisa. Alikuwa anaomba, hata na sisi tuombe. Amen.
Nemayian Enkai eshumata nemeing'iri tiatua olarrabal.
Zawadi gani nitakupa mama, kwa malezi mazuri ulonipa mama, nitakupa nini kuridhishe mama? Oh, oh, oh.
Mama, mama yangu mama, nikupe nini mama yangu mama, miezi 9 ulinibeba tumboni mwako mama yangu mama, hey, hey, hey.
Wapi makofi na vigelegele? Wapi makofi na vigelegele kwa Yesu?
Nashukuru Mama Askofu kunipa nafasi hii, na mimi nitakuwa na 1 2 3 kama alivyosema. Hebu mpigieni makofi, maana kuna neno ameliongea. Kumbe haijafikia wakati wa sisi kusema tusimame. Kwetu sisi Moshi tunasema ew. Hebu kila mmoja afanye ew. Yaani mtu akitoka shambani huko anarudi nyumbani na jembe akiliweka hapa anapumzika, ndio anafanya hivyo. Hatujafika. Wakati anaongelea swala la dini na wokovu, hapa sio mahali pa dini, ni mahali pa wokovu. Sema amen kwa nguvu. Na wokovu imeandikwa katika Efeso 4 mstari wa 11 na kuendelea, kusudi ya zile huduma tano ni ili kumfanya mtu wa Mungu awe kamili, amekamilika, amfikie Kristo katika mambo yote. Sasa napenda kukuambia kwa kifupi tu, kama umeshamfikia Yesu, hebu andika nne useme eh. Kuna mwanaume anaweza kukunja nne kama mimi aseme eh, kwamba uko kama Yesu. Yesu alisema katika Yohana 14 kwamba kazi nizifanyazo atazifanya Huyo jamaa, hebu inua kidole, sema huyo jamaa. Nimesema wote inueni kidole, huyo jamaa. Lakini sio wewe, maana hujafika. Wewe ni yeye yule Mkikuyu atirere yule yule, msengenyaji, mbea, kichomozi, kibakuzi. Oya, sore mama askofu. Nimegundua niko Kenya, hao watu kibakuzi hata hawajui, kichomozi hawajui, wananishangaa. Ngoja niharibu hii Kiswahili kuwa mbaya mbaya. Sasa ile mtu inachukua fungu ya 10 alafu inatoa kidogo, alafu inaleta kidogo kwa madhabahu. Hiyo ni kidokozi, maana haijachukua yote. Kwetu sisi Dar es Salaam, kama unapanda gari ukiwa unang'ang'ania tu kupanda, basi vichomozi ndio anaingia kwa pochi, anachomoa haraka chap. Sasa hapa mama, hapa kuna vidokozi, vichomozi wako huko, hawa wanadokoa kidogo tu, badala ya kuleta fungu la 10 kamili amepata 100,000, badala ya kuleta hiyo 10,000 nzima nzima, iko analeta yeye 80, alafu anaweka kwa bahasha, anakuja mbio na huko anaonyesha sura nzuri, kumbe kidokozi. Wewe mwangalie mwenzako, mwambie hivi, wewe kidokozi au kitu gani wewe? Nyosha kidole tu. Ai, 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 ai.
Na sitaki nikwambie ni nini kilifanyika, maana wewe ni msomaji wa Biblia unafahamu. Kwa hivyo wacha mazoea ya kumchezea Mungu. Kama umeamua kuokoka maanisha, na kama hauko tayari wachana na wokovu, usije ukajiletea laana, usije ukajiletea balaa na mikosi. Nenda kule nje, cheza na dunia, siku ukitosheka uje kwa wokovu ukae vizuri. Maana utajiletea shida, utajiletea balaa, utajiletea kisirani, utapigwa na Mungu, utaletea kizazi chako laana, utaletea watoto laana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome neno la Mungu kwa ufupi alafu tumalize ibada ya mchana wa leo. Nataka nisome kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 28. Mathayo Mtakatifu mlango wa 28. Nitasoma kuanzia mstari wake wa 16, alafu ndarukaruka kwa sababu ya muda, alafu tutamaliza. Na naamini ya kwamba Mungu atatusaidia mchana wa leo. Inasema ya kwamba Mathayo Mtakatifu mlango wa 28 mstari wa 18 na kuendelea. Nasoma mstari mmoja tu wa 28, alafu ndaruka nenda kwenye kitabu kingine. Inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Tarudia kusoma tena mstari wa 18 kwa sababu ya wale hawajapata. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kitabu cha Marko mlango wa 16, nasoma pia mstari mmoja alafu tutakamilisha. Kitabu cha Marko mlango wa 16 kuanzia mstari wa 15. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumza kuhusu ujumbe ambao nimeupa kichwa kwa dakika chache hizo zimebaki, kwamba kanisa limepewa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa limepewa mamlaka. Na ninapozungumza habari ya kanisa limepewa mamlaka, Sizungumzi habari za jengo, nazungumza habari zako mwamini, kwamba Mungu ametupa mamlaka. Kanisa limepewa nguvu, kanisa limepewa uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu chochote kinaweza kuataki kanisa. Hakuna roho yoyote inaweza kuvamia kanisa kwa sababu kanisa limepewa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara mingi tunavamiwa, mara mingi tunaatakiwa kwa sababu tumeshindwa kuelewa mamlaka ambayo kanisa yamepewa. Kama waamini tunavamiwa kwa sababu tumeshindwa kutambua mamlaka ambayo kanisa limepewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mchana wa leo nataka nikuhimize, nikusisitize ya kwamba hebu tambua umepewa mamlaka kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia damu ya Yesu umepewa nguvu, umepewa uweza, umepewa mamlaka. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikakutenganisha na Mungu. Hakuna roho ambayo inaweza kukutenganisha na Mungu kwa sababu umepewa nguvu, umepewa mamlaka. Kaa kama mtu ambaye anaelewa mamlaka iliyoko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunakaa kama watu ambao tumechanganyikiwa. Wakati mzee alikuwa anazungumza akasema, natushangaa, shangaa kanisa, shangaa Wakristo wa nyakati hizi vile wamechanganyikiwa, wamechanganyikiwa kuliko hata shetani mwenyewe. Tumechanganyikiwa kuliko hata shetani mwenyewe. Tunakimbizana na mitindo tu, mitindo tu, mitindo ya digital. Yale mambo yanakuja leo mapya, fashion za nguo, fashion za nywele, kupaka vidole rangi. Ndio tuko hatupitwi na hiyo style. Mtu anakuja kanisani mara moja kwa miezi 6, lakini Mkristo ameokoka. Unajua mamlaka kweli uliopewa? Guza mtu mwambie acha kuchanganyikiwa. Kaa kama mtu ambaye ana mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Kaa kama mtu ambaye anajitambua. Kaa kama mtu ambaye anajielewa. Kaa kama mtu ambaye amekombolewa kwa damu ya Yesu. Kaa kama mtu ambaye alinunuliwa kwa gharama kupitia damu ya Yesu. Hata watu wa mataifa, watu ambaye hawamjui Mungu wanatushangaa. Wanashangaa kanisa la wakati huu wa kumalizia, maana tumechanganyikiwa kupita maelezo. Na mimi siogopi kusema tumechanganyikiwa. Naongea nikiwa chini ya mamlaka ya Yesu kwamba tumechanganyikiwa kama kanisa, tumepoteza network, tumepoteza mwelekeo. Tunaenda kama vile dunia inaenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Tunahitaji Mungu atusaidie. Tunaenda tu kama vile watu wa dunia wanaenda tu. Hata watu wa dunia wanatushinda. Lakini tumeokoka. Tuna maushuhuda marefu ya vile Mungu, vile tuliokoka. Lakini tumepoteza neno. Lakini Mungu atusaidie. Hebu kila mtu aseme Mungu atusaidie. Tunahitaji kumaanisha wapendwa, maana tusipomaanisha dunia itatubadilisha.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.